Unajua pia nilitabiri na niwakumbushe. Isaka alikuwa na watoto wawili, Isaka, Esau na Yakobo. Na Isaka alikuwa na title mbili kwa wale watoto. Na title ya kwanza alikuwa ni baba yao wa kimwili, biological father. Yeye ndiye alikuwa anawazaa wale watoto. Lakini title ya pili alikuwa ni spiritual father. Alikuwa ni mlezi wao wa kiroho. Wakati Isaka anakaribia kufa, aliwaita wanao wawili Esau na Yakobo. Sema kwa jina Yesu. Moto mkubwa utakaotokea Mtwara, tuna uzima kwa jina Yesu. Tuna uzima kwa jina Yesu. Tunazima moto mbaya utakaotokea kuunguza vitu vingi Mtwara. E Mungu wa meja, niingilia kati. Sema amen.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mtwara ya Ligula imenusurika kuungua moto baada ya mabweni mawili ya Chuo cha Afya Mtwara na Sayansi Shiriki kuteketea kwa moto unaodaiwa kusababishwa na kukatika katika mara kwa mara kwa umeme. Makamu mkuu wa chuo hicho Dr. Tito Michael amesema majengo yaliyoungua moto ni majengo ya idara ya uuguzi ambayo ni mabweni ya jinsia ya kike katika kada ya uuguzi. Martin Ngulumbi anaripoti kamili kutoka mkoani Mtwara.
Moto huo ulianza kuzuka alasiri katika chuo cha afya Mtwara na sayansi shiriki na kuteketeza mabweni mawili ambayo yalikuwa yanatumiwa na wanafunzi wa idara ya uuguzi, ambayo kila bweni moja lilikuwa linachukua wanafunzi 40. Makamu mkuu wa chuo hicho Dr. Tito Michael anabainisha chanzo cha moto huo.
Mimi nafikiri kwa sababu haya ni majengo ya muda mrefu na miundombinu ni ya muda mrefu sana, kwa hiyo inawezekana ni hitilafu za miundombinu ya umeme. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya umeme umekuwa ukikatika na kuwaka. Kwa mfano siku ya leo kumekuwa na hiyo hali kama mara tano hivi. Kwa hiyo kwa sababu wanachuo walikuwa hawapo, kwa hiyo tunadhani inawezekana kutokana na changamoto ya miundombinu ya zamani, kwa hiyo imepelekea kupata changamoto ya kuwaka moto.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Ligula Dr. Robikieki Kisambu anasema moto huo umezuka wakati chuo kikiwa hakina wanafunzi, huku baadhi ya mashuhuda wakieleza hali ilivyokuwa.
Kwa kuna furnitures tu na nini, lakini ni ajali tu ambayo imetokea. Hatuwezi, bado hatujajua kwamba ni hasara kiasi gani imepatikana wala chanzo cha ule moto bado hatujaweza kujua, lakini jitihada za kuzima bado zinaendelea kama mnavyoona.
Nilikuwa ofisini nikapata taarifa kwamba kuna moto. Kwa hiyo tukajaribu kuwapigia fire ili waje waweze kuuzima. Kwa hiyo tumefika hapa tukawa tumepigia fire, tukaja kuwapigia na wenzetu wa bandari wakaweza kufika hapa wakaweza kutusaidia kuuzima.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Mtwara, Christina Sunga, anasema licha ya moto kuwa mkubwa, lakini wamejitahidi kudhibiti.
Jengo lililowaka ni moja, halikuweza kuambukiza majengo mengine, kwa sababu kama lingeambukiza majengo mengine athari ingekuwa kubwa sana, na hasa mkitegemea kwa maana hiki chuo kiko ndani ya hospitali ya rufaa ya Ligula. Kwa hiyo ina maana kama majengo mengi yangeshika moto madhara yangekuwa makubwa sana, lakini kwa sababu ni jengo moja lililowaka na lote tumeweza kulicontain kwa asilimia 75 kwa sasa hivi, na tunaendelea na kumalizia kwa hizo asilimia 25 zilizobaki. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti moto kwa asilimia kubwa.
Kwa mujibu wa makamu mkuu wa chuo hicho Dr. Tito Michael, anasema majengo yaliyoungua yanakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Maritina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Tunazima moto mbaya utakaotokea kuunguza vitu vingi Mtwara.
Majengo yaliyoungua yanakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Maritina Ngulumbi, TBC Mtwara.